Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Kutalingana na uko wapi, uko maeneo gani, unanisalimika ukiwa wapi, ama unaniwatch ukiwa wapi. But I salute you all my people and nawapenda sana tena zaidi. Nyinyi ni watu wa nguvu sana na ni watu ambao hamuwezi sahaulika. And so guys, let me first say God bless our Apostle Joshua na Mungu azidi kumtia nguvu, sababu hii safari si rahisi. Do you know that sometimes pastor anaomba tena, nikimwona venye ananyamaza, nakaa pale nikijiuliza bado nguvu ziko ama umeomba mpaka koo ikakuwa imekauka? Sababu huku kunahitaji kujitolea, huku kunahitaji mtu mwenye ana mambo mingi, yani tu mkule mshibe, sasa muende kazi. Sababu guys, nikiangalia it like Zanzibar yote ni ya wachawi, it like Zanzibar yote ni ya watu wasiojiweza. Sababu guys, nikiangalia hawa watu before tulikuwa tunahurumia yule jamaa mwenye alikutwa pale ambaye alikuwa anasema that anataka bibi, tukaona mahali anaishi. So many people walifeel, so many people walimuhurumia. But guys, for me saizi nakuja kuona kumbe it is not a big deal. Kumbe ni venye tuliona mtu wa kwanza pale tukaona ni kama ni yeye tu ako hivyo, lakini kumbe hawa watu wanaishi kwa tunyumba tunakaa hivyo. Kumbe yake hata ilikuwa mansion. Sababu guys, nikiangalia it like yake ilikuwa at least tulikuwa tunaona hadi maua na vioo juu ya miti, so ile ilikuwa mansion. Saizi ndio naenda nikishikanisha, sababu tukiangalia hata mahali hapa huyu mchawi amekutwa, hawa wenye wanakulana hapa wakiguruma kama simba, tukiangalia kanyumba ni kale kale. Tumesikia Jane akisema pia yeye alikuwa anaishi hapo next kwa kanyumba tu kama hako. So hiyo ni lifestyle, hiyo ni, wanaishi hivyo. Hata hatufai kukuwa na huruma, that is the lifestyle of Zanzibar. Mm? Wachawi wamekuwa wachawi mpaka Mungu akaona hawa hakuna haja ya kubariki. Na sisi Wakenya tuko pale tunapeleka huruma yetu, tunapeleka kale kahuruma ambako tumezoea, na kumbe tunahurumia wachawi. Kumbe ni venye wakituona wakiona aposto wanataka kujifanya Yesu, wanataka kujifanya wazuri, lakini kumbe ni wachawi. Kumbe hutu tunyumba ni twa wachawi. Mimi guys, sijui kama mnaona hivyo. Mm. Tena Senior Dave, Apostle Joshua, our DCI, we salute you, sababu maombi yenu iko na nguvu. Sijui guys kama mmeona the moment huyu matako nyeusi, Rasta matako nyeusi, wakati ametoka, nguvu zimemuataka hata before maombi ianze. Nguvu zilikuwa zimeanza kufanya kazi yake, yaani anatoka na hicho kimnyororo. Guys, life ni ngumu huko. Yaani ametoka na hicho kichain, anajaribu kujifanya na vitu zake, lakini kumbe na wao wameshakingwa na Mungu. Guys, mimi sijui kama mumeona hivyo. Kumbe team Senior Dave imeshakingwa na Mungu. Yaani ile chain, ile nyororo, hakuna kitu inafanya. Sababu alikuwa na expect the moment ataipeleka kwao, waanze sasa kukua either wanaonekana sasa nguvu inawaishia, lakini wao wamesimama. Yaani yeye ndiye ameanza kuangaikia pale chini hata before Apostle Joshua atamke fire. Hiyo ni kitu imenifurahisha. Yaani wao wameshakingwa, yaani Mungu ameshaona hawa kwenye wanapitia hapa ni wakinge before waanze kufika pale. Mm? So wachawi wanaishi kwa tunyumba kama utu. Anyway guys, hacha waishi kwa hiyo umaskini, sababu hivyo ndivyo wanatesa watu. Kumbe huku aka kasichana kenye kamelalwa na kenyewe kanafanana na Sofia.
Ama ni mamake Sofia? Anaweza kuwa huyu ndiye mamake Sofia. Sofia ni yule ambaye anatembea na yule mganga ambaye tuliona pale walikuwa romancing session na Chambe. So waganga, wakati waganga wamekaa mahali wanalalanga na kila mtu. It doesn't matter we ni bibi ya nani, it doesn't matter we umetoka wapi, it doesn't matter we ni mbora tukue tuko kanisa moja. Tunaweza lala, unaweza kuja nilale na wewe sababu wako na hizo nguvu za kuficha. Kama sasa ukisikia huyu mchawi anasema, ameulizwa, je, bwana ya huyu akijua kutaenda aje? Akasema hawezi jua, nimeshaeka dawa. Hawezi jua. Yani huku ni kila kitu ikipita pita nayo. Inzi ikipita inaingia pale. Hiyo ndio life ya wachawi watu wangu. So mwenye ako kwa Mungu, kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha. Na nimeona nguvu za Mungu, yani our team has the power of God. And guys, sitaacha kusema that kuna ushindi. Kuna ushindi. Naona hawa watu watashinda hii vita. Na naona Bravo atafikiwa na atashtuka sana. Bravo, hata kama mlifunga je mkasema that Senior Dave hatasaidiwa, the fans hawataweza kuchanga, hiyo ni kazi ya bure. I think mkiangalia ile nguvu iko hapa, mnaona hata uchawi haifanyi kazi. Sababu these people are protected, watu wangu. Sijui kama nyinyi mmeona hiyo nguvu iko hapo. Hiyo ni nguvu iko hapo, si mchezo. Apostle Joshua, we salute you. Freddy, you are doing a good work. Unafanya kazi mzuri. Mungu amekupa nguvu, yani Mungu anatembea na nyinyi. Mungu anatembea na nyinyi. Sababu nayo ile maswali Freddy anafuatanisha hapo. My friend, ni maswali ingine ya kiajabu. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us continue praying for the team. Sababu Mungu yuko na Mungu wetu hajawahi shindwa. I can see still wamesimama kidete, wako na nguvu. Mungu amewaficha. So watu wangu, we continue praying for them. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.